Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Napenda kumshukuru Mungu, mwanangu ametembea. Nimesumbuka sana hadi mama yangu mkubwa alinitenga kwa sababu ya kutokutembea mwanangu. Akaniambia kwamba wewe unakataa kutengenezewa dawa mtoto atembee, huyu mtoto atakuwa kilema. Na mimi nikamwambia mtoto wangu hatakuwa kilema, atatembea.
Mtoto wako hatakuwa kilema, atatembea.
Ndio. Akasemaje, wewe nenda tu kwa huyu mtoto utaenda kumuua. Niliondoka hapo, tumekorofishana na mama yangu mkubwa, tuongeleshani. Nikaja Kahama. Nilifika Kahama akanipigia simu akaniambiaje, yaani huyo mtoto unamuua wewe, muachishe kumnyonyesha. Nikamwambia nitamwachisha muda ukifika. Akaanza kusema, na huyo mume wako umekaa tu, umekaa tu, umetulia, hamna kutafuta mganga watengenezee dawa.
Tuone kama kweli anatembea. Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Eliza.
Eliza.
Eh,
Mayo. Huko.
mwanangu ametembea.
Tembea kabisa.
Siku anafunga miaka 2 nilimwona mwanangu alitembea. Nilifurahia kweli moyoni mwangu, maana nilikuwa nikiona watoto wa wenzangu wanatembea. Ananiambia simtengenezee dawa, na mimi naambia mwanangu atatembea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Hamisi Magebo.
Nani?
Hamisi Magebo.
Hamisi Magebo.
Ndio.
Magebo ya nyumba, magebo ya nini?
Mimi siwezi kujua Magebo ya ndoa siwezi kujua.
Inabidi uulize sasa maana ya magebo ndio nini.
Kwa kilugha chetu sisi ni nguo.
Karibu. Magebo ni nguo.
Ni nguo.
Kilugha gani hicho?
Kiikizo. Yeah.
Msani wani. Ozomili. Karibu sana.
Asante. Mimi napenda kutoa ushuhuda wa mambo Mungu aliyonitendea. Ushuhuda wangu wa kwanza, nimekuja hapa mwaka jana mwezi wa 8. Nilikuwa naumwa miguu.
Alikuja mwaka jana, alikuwa anaumwa miguu. Ongea sasa kwa nguvu kwa sababu umepona miguu
Nilikuwa naumwa miguu pamoja na mabega.
Alikuwa anaumwa miguu na mabega.
Lakini Mungu amenitendea miujiza na kuweza kuwa miguu iko salama na mabega kuuma tena, kama ambavyo nimebeba mzigo umeisha.
Amina.
Ila nashukuru tena Mungu, juzi kulikuwa kuna mgeni amenitembelea. Baada ya kuja kwangu kufika, akaniambia bwana, mama mdogo alikuwa anasema anaumwa, naomba simu nisaidie nimpigie. Baada ya kusema nimpigie, dakika ya mwisho hiyo saa 2 naenda kumpigia, nasikia ni kilio. Namuuliza, oya vipi mama mdogo? Alichoniambia hivi, mimi mwili unauma wote na hapa sina hata hela hata shilingi 100. Kama huyo unavyomuona mjomba wako alivyokuja, anaomba umsaidie kwa hela. Nikamwambia mimi kwa sasa hivi niko nayo shilingi 2000. Na wewe kwanza uko mbali. Mimi ninachokuuliza kitu, unamwamini Mungu? Akasema mimi ndio namwamini. Lakini alipoitikia alikuwa na kigugumizi. Nikamwambia wewe, naomba nikuulize mara ya pili, unamwamini Mungu? Akasema ndio. Nikamwambia basi fuatilia haya maneno. Nikamwombea. Dakika ya mwisho nilichomwambia, naomba umalize unywe maji tu glasi moja tu, umalize ujilaze. Baada ya hapo nikakata simu kama masaa 2. Baada ya kukata masaa 2, na nilipokuja kupiga akaniambia anaendelea vizuri. Lakini wakati muda ambao nilimpigia mara ya kwanza anapolia, alikuwa hawezi kuongea chochote. Kwa hiyo nalo ni jambo la kumshukuru Mungu, maana alikuwa ameshapata uzima. Ni maana hadi sasa hivi hapa tunaongea Na miaka kama 9 hivi au 8, sasa na 9.
Miaka 9.
Ndio.
Kwa hiyo umeteseka mpaka 2021.
Ndio.
Miaka 11 unateseka.
Kwa hiyo ndivyo hivyo nilivyokuwa.
Kwa hiyo kule Ikizu huko kwenu wanajua kwamba umepona?
Ndio. Mimi maana ninayemjulisha mimi sana sana ni mama yangu, ndio niko naye jirani sana.
Ambaye yuko wapi sasa?
Na mama na yeye baada ya kusema naye anaumwa, nikamwambia wewe njoo huku uweze kusaidiwa. Na alipokuja huku akaombewa, alipopata unafuu tena akaondoka.
Na mama yako alishawahi kufika hapa?
Na alishafika hapa nilimleta akaombewa. Na alipoombewa na juzi moja alifika akatoa ushuhuda kwamba anasikia ameisha pona.
Amina.
Lakini kwenye kuombewa pale alipopona, baadaye amerudi kwenye kazi zake, ananiambia bwana nasikia na mimi. Nikamwambia cha muhimu wewe muamini Mungu na atatenda, maana wewe inaonyesha kwamba bado uko kwenye roho ya kibinadamu. Na kama ukifuatilia mfano hata kama maandiko yanavyosema, dumuni sana katika kuomba na kesheni katika kuomba huku na shukrani.
Mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye anajishughulisha.
Kwa hiyo alipokuja siku hiyo hapa wewe najua ulimuuliza, ulimhoji wewe ni wa wapi? Akamwambia ni wa Mara. Akamwambia sehemu gani? Akakwambia ni Bunda. Na alikuwa mimi nilikuwa nimekaa hapo karibu kwenye ile nguzo kule.
Kawa nasikia.
Ndiyo, na uzuri nilikuwa namuona, sio kama nasikia. Maana mtu anayesikia anakuwa anamsikia kwenye redio. Kwa hiyo maana mimi nashukuru Mungu kwa aliyonitendea, maana ni mara ya kwanza kupata ujasiri, na pamoja na kushukuru na wewe kunijaza imani na roho ya ujasiri wa kuweza kusema kama vile kutengeneza kwamba maneno ya kuomba.
Amina. Amina. Kwa hiyo umeombewa lini?
Mimi niliombewa mwaka jana na mwaka huu nilikuwa nikija hapo siku nyingine nisikia hali imekuwa ngumu na kuja napita mbele kusema wageni.
Amina.
Lakini nikaja kusikia juzi masomo ya Alhamisi nikafunguka, nilikuwa nimekuja miguu inauma bado. Lakini nikasikia ghafla mguu kama ukawa unapumua ukafanya fuu.
Ukapumua ukafanya fuu.
Kuja kusikia ghafla mguu umeshaachia.
Maisha ya
Nikatoka niko salama, sio kuchechemea tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa aliyonitendea.
Amen. Amen.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina yangu naitwa Rehema John, na kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Namshukuru sana babangu wa kiroho, amenibadilisha sana.
Kweli.
Nilikuwa sio wa hivyo, nilikuwa muoga sana,
Na kweli siku umebadilika kwa kweli.
nimebadilika sana. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa babangu wa kiroho, ananipenda sana japo.
Kweli. Watakuonea wivu sasa.
Haleluya sana kanisa. Mungu amenipa ujasiri ambao mimi nilikuwa sina. Nilikuwa nikisimama, nilikuwa sina ujasiri, muoga sana.
Alikuwa hana ujasiri. Sasa hivi
Nilikuwa sijiamini, lakini sasa hivi najiamini.
amina.
Nataka kumshukuru Mungu. Nilimleta wifi yangu, alikuwa anasumbuliwa na tumbo, sijui alikuwa na madonda ya tumbo, yakasababisha mimba ikatoka, lakini nilipomleta mahali hapa aliondoka akiwa mzima. Maana ilikuwa siku ya Alhamisi iliyopita, alikuwa anahubiri mchungaji Paulo akasema hivi, yani leo ni siku ya kung'oa magugu. Kweli aling'ooka, maana alipoanza kuhubiri tu alianza kulia, akasema tumbo linaniuma sana, limenizidia, ngoja niende nyumbani. Nikamwambia subiri, kazana hapa hapa, Mungu ndo anatengeneza hivyo. Kwa kweli alipokea uzima. Ninamshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu sana, maana nilipookoka mimi nimekuwa kama chanzo cha kusababisha wenzangu waokoke, ndugu zangu wote wameokoka kupitia mimi, hata familia yangu imekombolewa kupitia mimi.
Amina.
Kwa kweli kuna kipindi baba alisema kwamba mzaliwa wa kwanza. Kwa kweli nimekuwa mzaliwa wa kwanza kwenye familia yangu kuokoka.
Umekuwa mbegu.
Kwa kweli kwenye familia yetu hamna mtu ambaye alikuwa ameokoka, wote ni Waroma. Kwa kweli namshukuru.
Watokomei, unasema watokomei. Haya.
Kwa kweli namshukuru Mungu, amenitengeneza, Amening'arisha.
Amen. Amina.
Na ushuhuda ambao nataka kumshuhudia Mungu. Mungu amemponya mwanangu, nimleta Alhamisi. Alikuwa anauma madonda huko kwenye uti wa mgongo. Nikamleta hapa mbele, mtu wa Mungu akamwekea mkono. Alikuwa halali usiku anatusumbua, lakini siku hiyo alilala vizuri.
Madonda kwenye uti wa mgongo au
Kuna madonda watoto wanauguaga hayo hayo, ila anasema alikuwa anaingilia huko huko.
kule matakoni, sio uti wa mgongo. Ndio hayo hayo. Umeelewa? Kapona.
Namshukuru Mungu, mwanangu amepona, analala vizuri, anasinzia vizuri.
Kapona. Jamani.
Na mimi namshukuru Mungu, jana kwenye zoni nimefunguliwa. Nilikuwa na maombi mazuri sana yananisumbua.
Na mume wako alikuwepo.
Hamna asali.
Asariki.
Hamna.
Jamani, huyu mwanaume wewe umependeza hivi asariki.
Asali. Ila na kaimani.
Sasa wewe ndio unatakiwa umshawishi, umuhubiri. Au hajamuona Yesu.
Namhubiri baba, lakini haelewi.
Usimwambie kama mgambo, wewe ongea vizuri.
Naongea vizuri lakini
Ulishawahi kumpigia magoti kabisa na kutambaa kabisa? Ay.
Asikii.
Asikii, hata sikia tu leo tutamuombea masikio yazibuke.
Amina.
Yaani utashangaa atakuja mwenyewe hapa. Sawa. Haya.
Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana mchungaji wangu wa zoni. Mungu ambariki sana, maana amenifungua jana. Nilikuwa na mawazo mengi sana, uponyaji.
Ulikuwa unawaza nini sasa? Tushirikishe.
Hamna mawazo.
Tushirikishe kidogo. Pengine kuna mtu ana wazo kama la kwako.
Nilikuwa na mawazo najiuliza, nimefungua biashara mbona haiendi? Lakini kupitia
Umefungua biashara mbona haviendi? Jana tu ukaombewa.
kafunguliwa.
Kwa hiyo mawazo ya biashara yameisha na kulia kumeisha.
Maisha. Amina.
Mwambie mume wako akiokoka biashara yako itaenda vizuri, sawa?
Amina.
Haya.